Na somo letu la leo litakuwa linasema hitaji neema katika maisha. Neema katika maisha. Mstari wetu mkuu utakuwa wa Korinto wa kwanza, Korinto wa kwanza 15 mstari wa 9 na wa 10. Neema maana yake nini? Nitakuwa na tafsiri moja tu kwamba neema maana yake ni upendeleo wa Mungu kwa mtu. Ni upendeleo basi, si haki yako. Huna sifa ya kuwa nacho hicho unachotaka, lakini Mungu anakupendelea. Na ndio maana neema tunaita neema ya Mungu. Unamwona Paulo anasema mimi nisiyestahili hata kuitwa mtume, sistahili. Neema ndio inamfanya mtu astahili. Ukisoma kwenye kitabu cha Esta 2 mstari wa 15, Biblia inasema akapata kibali. Huyu hakuwa mzuri sana kuliko mabinti waliokuwepo hapo. Hakuwa na sifa za kuolewa, maana kule ilikuwa ni ugenini, ni ukimbizini, sio kwao. Kuna neema nyingi na sisi tunawiwa kuziomba zote ziwe kwetu. Ni ruksa kwenye ulimwengu wa roho mtu kusheheni neema zote, kama nitakavyokufundisha. Neema sio moja, na kwa bahati mbaya ukiwa na neema moja alafu unapokwenda kwenye jambo ambalo huna neema nalo unakwama. Kwa mfano, una neema ya uponyaji, nitaifundisha hapa, lakini nichukulie kwa mfano neema ya uponyaji inapompata mtu, yule mtu kuna mambo mawili yanafanyika mbele yake, au anaweza asiugue kabisa. Ndio maana makanisani tuna watu wanasema hivi, jamani, namshukuru Mungu, huu ni mwaka wa 10 sijameza kidonge. Yaani yeye ana neema ya kuponywa, ana neema ya kuwa mzima. Lakini yule anayekuwa na neema ya kuwa mzima anaweza kuwa anachukiwa na watu wengi sana wanaomzunguka kwa sababu hana neema ya kibali kwa watu. Ila ni mzima, ila hana kibali kwa watu. Ila ni mzima lakini ni maskini. Ila ni mzima lakini hapati anachotaka. Kila mtu anahitaji neema. Neema ili nile, ili nijenge, ili nivae, ili nifanye hivi, unahitaji neema. Sema, ee Bwana, naomba neema ya kupata mahitaji yangu. Neema ya tatu inaitwa neema ya kukumbukwa. Neema ya kukumbukwa, Zaburi 106 mstari wa 4. Neema ya kukumbukwa. Neema ya kukumbukwa. Umewahi kuona mtu amepeleka barua ya kuomba kazi muda mrefu umepita na watu wamejaza zile nafasi na umesahaulika? Unakuja tokea wakati wanasema, ah, mbona fulani aliwahi kuomba kazi hapa, yuko wapi yule mtu? Anafukuzwa kazini kwa sababu neema inamwacha. Ndio maana Biblia inasema neema inatufundisha mema, kuyajua mema. Neema ni mwalimu wa mema. Mema haikubebi huku unalewa pombe, huku unavuta sigara, huku sijui unazini, ni kahaba mkubwa kwenye mji. Unataka na wewe neema ikukalie, uepushwe na magonjwa, uepushwe na majanga, uepushwe na kila kinachoweza kukuumiza. Hata milima mikubwa ishuke mbele yako, haitokei. Neema inataka njia au barabara yake ni tabia nzuri.
Amen.
Unakuwa mcha Mungu mzuri, mtu wa watu, lakini zaidi unampenda Mungu. Neema inakaa. Na kama unaweza kuwa mahali ambapo malaika wanashuka na wanapanda, uko hapo, ni rahisi kupata neema. Lakini nikuhakikishie, si rahisi kama unavyofikiri kupata neema nje ya mahali palipokusudiwa. Neema. Mwambie, ee Mungu, naomba unipe neema leo katika jina la Yesu. Simama.